Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ni muda mwingine ambao tumepata neema ya kuweza kupata nafasi ya kutafakari kwa habari ya ujumbe wa neno la Mungu. Kichwa cha somo letu ambalo tunatamani tutafakari majira haya kina maneno yanayosema usitumie nguvu nyingi kumtambulisha Mungu wako, wacha Mungu ajitambulishe mwenyewe. Usitumie nguvu nyingi kumtambulisha Mungu wako, wacha Mungu ajitambulishe mwenyewe. Maneno haya yamebebwa kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ule mlango wa 16, ninatafuta mstari wa 16 hadi 36. Ni mistari mingi kidogo, lakini tutaisoma michache kuwakilisha ile mingine. Matendo ya Mitume 16 tukianzia 16 mpaka 36. Biblia inasema hivi: Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pa kusali, kijakazi moja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na Sila, akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo, ninakuamuru na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kwamba tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Nilitamani angalau upate hiyo picha kwenye hiyo misali, lakini ukisoma mpaka 36 unaweza ukapata picha nzuri. Mpenzi msikilizaji wangu, kumbuka kuna mambo ya msingi sana kwenye hii habari, lakini nikupe mambo machache katika utangulizi atakayokujengea msingi wa kile tunachotamani kujifunza. Angalia kwenye utangulizi, anasema akili zetu zinapofikia mwisho, Mungu huanzia hapo kufanya. Akili zetu zinapofikia mwisho, Mungu huanzia hapo kufanya, na huwa anafanya ili ajulikane ya kuwa yeye ni Mungu wa yote yaliyoshindikana, ajulikane ya kwamba yeye ni Mungu wa yote yasiyowezekana. Na katika maisha ni kweli, kuna mahali kwenye maisha ya kawaida, kuna mahali utapita, kuna mahali utajaribiwa, kuna mahali utaumizwa, lakini hakuna jambo litakalodumu likuumize milele yote. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia hiyo sentence. Pamoja na kwamba kuna nyakati tutapita, lakini ujumbe nilionao, halitakaa lidumu likuumize siku zote. Hata hilo ambalo linakutesa halitakaa lidumu miaka yote pia, kwani kila jambo katika maisha tulionayo chini ya jua limefungwa kwenye muda. Ninatamani ujue hilo mpenzi msikilizaji. Kila jambo tunalolifanya, kila jambo tunalolipitia limefungwa kwenye muda. Kwa hiyo kama limefungwa kwenye muda, kanuni za muda ziko hivi: kama kuna mahali lilianza, muda ukifika litamaliza. Kama kuna mahali hilo jambo lilikuwa na mwanzo wake, muda ukifika lazima liwe na mwisho wake. Kama hilo jambo kuna mahali limekukamata muda na miaka kadhaa, majira yakifika hilo jambo litakuachia. Kama kuna mahali liliingia, wakati ukifika hilo jambo litatoka. Ajenda nilionayo ni nini? Hakuna jambo litakalodumu milele yote. Hakuna jambo litakalokutesa nyakati zote. Hakuna jambo litakalokuwepo kwenye maisha yako nyakati zote. Tungekuwa tunaenda mbali zaidi, tungesema liwe jema ama liwe baya, lakini kwa habari ya somo langu ninatamani nizungumze kwa habari ya yale mabaya yaliyokutesa ambayo umefika mahali moyo wako hauoni matumaini tena. Ujumbe nilionao, hakuna jambo litakalodumu likutese miaka yote. Na unisikilize hiki kipengele, anasema na muda wa Mungu, na muda wa Mungu, kwani yako majira ya kwetu na majira ya Mungu pia. Anasema na muda wa Mungu ukifika, Katika hilo unalolipitia, katika hilo linalokutesa, anasema huhitaji kutumia nguvu tena, huhitaji kutumia uwezo na ujuzi wako. Anasema hata bila kutumia muda utajikuta Mungu amekuvusha, utajikuta Mungu amekupigania, utajikuta Mungu amekushindia ndani ya majira ambayo hukutarajia. Na ndio maana katika kila tunachokitamani, usitamani kukibeba kwenye majira yako, tamani kukibeba ukiwa umekishikamanisha na majira ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hebu turudi kwenye tafakari yetu kwenye kile kipengele tulichokisoma Matendo ya Mitume 16 tukianzia mstari wa 16 mpaka wa 36. Mahali pale kuna mambo muhimu ninayotamani uyatazame kwa jicho la tofauti. Kumbuka kichwa cha somo letu, kwa kila jambo chini ya jua kuna majira yake. Kwa maana nyingine, usiogope katika lolote, kila kitu kimeshikamanishwa na muda. Angalia, Paulo anamkemea pepo kwa kijakazi, anamkemea yule pepo. Angalia, kwa namna nyingine Mungu anamtumia Paulo kutatua tatizo ambalo kijakazi aliyokuwa nalo. Lakini kumbuka, wakati huo huo mabwana zake yule kijakazi wakaona chanzo chao cha kipato kimeharibika, chanzo chao cha uchumi kimevurugika, ndipo wakaghadhabika. Angalia wanachokifanya, wanamkamata Paulo na Sila, wanampeleka mpaka sokoni, kisha wanapelekwa kwa wazee wa mji ili kupata ushauri. Sokoni maana yake inawezekana alienda kupata mashabiki. Unajua, inawezekana kuna watu walikuweko kule wanaosubiri tu kupewa angalau hela kidogo wakasapoti chochote kwao, wakawapeleka kule, wakajikuta wamepata mashabiki ambao wanashabikia bila kujua nini kimetoka wapi. Lakini kwa wazee wa mji waliwapeleka ili kupata ushauri, kwa sababu walijua wakipeleka kesi ya Paulo na Sila ilivyo hawataweza kuwahukumu Paulo na Sila. Wazee wa mji ndio waliowashauri kwamba msiwahukumu kwa namna hiyo, mwambieni makadhi, Kiswahili cha sasa mahakimu, ya kwamba hawa watu wanafundisha desturi zisizokuwa za kwetu. Kwa hiyo kesi hiyo ilipoenda kwa makadhi, kwa maana ya mahakimu, Paulo na Sila wakashtakiwa, wamechafua mji, wanafundisha desturi, mambo ambayo siyo ya desturi ya kwao. Wakahukumiwa, wakachapwa, wakafungwa gerezani chini ya ulinzi mkali wa mkuu wa gereza. Sasa kuna mambo ninatamani uyatafakari kwenye hicho kipande tunapozungumza ya kwamba usitumie nguvu zako kumtambulisha Mungu, wacha Mungu ajitambulishe mwenyewe. Sasa angalia namna Mungu alivyojitambulisha, namna Mungu alivyojitambulisha. Ilipofika wakati wa usiku wa manane, Paulo na Sila waliokuwa wamefungwa kwa kesi ya kusingiziwa, wamechapwa bakora, wamefungwa kwa kesi inayotokana na kila ambacho wametumika na Mungu, halafu imegeuzwa hiyo kesi ikawa kitu kingine. Anasema walipokuwa wamefungwa usiku wa manane, Paulo na Sila waliamua kuomba na kumsifu Mungu kwa kiwango cha kuabudu. Tungezungumzia kipake kiwango cha kuabudu, maana yake Paulo na Sila wangekuwa wanasifu kwa namna ya kawaida, wangeyaelezea matendo makuu ya Bwana, lakini wanaelezea wepi? Wakati huo wao wameshtakiwa, wamepigwa bakora na kiroho kabisa unaona kama vile Mungu amenyamaza kimya. Kwa hiyo Paulo na Sila wakaamua kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu kwa kiwango cha kuabudu. Tafsiri yake ni nini? Wakiwa ndani ya gereza wanasema, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hata kama hujajibu tuombavyo. Ni kweli kuna mambo tulitamani ufanye, tulitamani ututoe huku gerezani, tulitamani hii kesi usimame ututetee, lakini Mungu umenyamaza kimya. Hilo halitutengi kukutambua kwamba wewe ni Mungu, hata kama hujajibu tuombavyo, hata kama tunapita mahali pagumu, hata kama tunapita kwenye mateso, haya yote yasitutenge na uso wa Bwana. Mpenzi msikilizaji wangu, wacha nikushauri jambo hili. Unapopita kwenye mambo magumu, usije ukadhani Mungu amekuacha. Kwenye kitabu cha Maombolezo mlango wa 3 ule mstari wa 31 mpaka 33, zingatia mstari wa 32, wa 32 anasema hata kama Mungu ataruhusu ujaribiwe, anasema hata kama ataruhusu, ziko rehema na huruma zake kubwa, atakurehemu nazo, atakuhurumia nazo. Tafsiri yake ni nini? Mungu hajakuacha hata katika hilo unalolipitia. Mungu hajanyamaza kimya hata hapo ulipo. Mungu hajakuacha hata katika magonjwa na changamoto hiyo ambayo madaktari wamenyosha mikono.
Jifunze kumwabudu Mungu. Jambo hilo lisikutenge na Mungu wako. Usije ukafika mahali ukasema Mungu basi hayupo, Mungu basi amenitenga, Mungu basi hanipendi, Mungu basi hanijali. Paulo na Sila katikati ya gereza wamechapwa viboko, wamefungwa na mikatale kwenye miguu yao, wanamwabudu Mungu kwa kuwa yeye ni Mungu. Angalia jambo la kwanza lilipotokea katika ibada hiyo ya Paulo na Sila. Kumbuka ni gerezani, sio kanisani. Angalia walipokuwa wanaabudu, anasema wafungwa waliokuwa pamoja nao. Kwa maana nyingine, unajua gerezani kuna beba watu wengi waliosingiziwa kesi kama kina Paulo na Sila, lakini pia wako majambazi sugu, wako wakabaji, wako wauaji, wako wakorofi na makatili, wako waliosingiziwa kama Paulo na Sila. Lakini wakati Paulo na Sila wanaabudu, oh haleluya, Biblia inaniambia wale watu wote walinyamaza kimya. Nilitegemea kule gerezani wale wafungwa wafike mahali wamwambie Paulo na Sila, nyamaza kimya, mnatupigia kelele hapa, sio kanisani, kama maneno mengine tuliyoyazoea huko mtaani. Lakini wale wafungwa walinyamaza kimya, wakatekewa, walitulia. Nini kilichokuwa kimetokea? Usitumie nguvu zako kumtambulisha Mungu, wacha Mungu ajitambulishe mwenyewe. Usitumie nguvu zako kumtambulisha Mungu, wacha Mungu ajitambulishe mwenyewe. Kwa hiyo wale wote wakamsikiliza Paulo na Sila, kitu ambacho usingetarajia kitokee tena gerezani, mahala ambako kuna fujo, mahala ambako kuna vurugu, mahala ambapo sikia taarifa zote unazozisikia, haimaanishi hawako wacha Mungu kule, wako na watumishi wa Mungu. Lakini piga picha wale watu waliofungwa kule ndani, halafu Paulo na Sila wanaabudu. Ninakwambia pangechimbika, watu wa mtaani wanasema. Kwa hiyo kwa majira ya Mungu anasema walinyamaza kimya, bila kujali ubaya wao, bila kujali chochote walichokuwa nacho kwenye maisha yako. Ninatamani nikupe ujumbe huu kwamba wacha kwa majira yake Mungu awanyamazishe wabaya wako. Ninajua wako wabaya wako ambao hawatamani ufanikiwe, hawatamani uvuke, wanasaga meno kwa ajili yako, wanatamani usipate mtoto, wengine wanatamani usiolewe. Ninarudia tena, wacha Mungu aliyewanyamazisha wale wafungwa wote gerezani akanyamazishe hao wabaya wako wote, akanyamazishe hao watesi wako wote, akanyamazishe na maadui wako wote. Nini kilitokea hapo? Mungu aliamua kujitambulisha mwenyewe. Mungu aliamua kujidhihirisha mwenyewe ili ajulikane, aabudiwe, aheshimiwe, tena athaminiwe. Wapi? Gerezani. Narudia tena, usitumie nguvu nyingi kumtambulisha Mungu wako, wacha Mungu ajitambulishe mwenyewe. Sasa katika tukio hilo yako mambo ya kujifunza ambayo ninatamani penzi msikilizaji wangu uyadake vizuri, yatakusaidia. Haleluya, libarikiwe jina la Yesu. Mambo ya kujifunza. Jambo la kwanza, kumbuka kuwa majira ya Mungu yakifika, ya kutendewa, ya kuvushwa, ya kuponywa na kujibiwa, kama Paulo na Sila kule gerezani, Mungu huwa anashuka mwenyewe live. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena hiyo sentensi, mambo ya kujifunza kwenye tukio la Paulo na Sila. Wameshtakiwa, wamefungwa gerezani kwa kesi ambayo hawajaifanya. Nini tunajifunza? Anasema kumbuka, majira ya Mungu yakifika. Hebu rudia hiyo sentensi, majira ya Mungu yakifika ya kukutendea wewe unayenisikiliza, ya kukuvusha wewe unayenisikiliza, ya kukuponya kwenye huo ugonjwa wako na kujibu. Anasema Mungu huwa hatumi malaika. Mungu hushuka mwenyewe live. Mungu hushuka mwenyewe kamili kamili. Mungu anashuka mwenyewe mzima mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Na ulipofika wakati wa majira ya Mungu kwa Paulo na Sila, kukatokea tetemeko kule gerezani. Biblia inasema misingi ya gereza, piga picha ile misingi ya gereza ilivyojengwa kwa uimara. Wale watu wanajua kabisa kuna watu wanaweza kavunja misingi, kwa imejengwa kwa uimara. Lakini Mungu aliposhuka live, anasema misingi ya gereza ikatikisika, mageti yakafunguka bila kuhitaji funguo, vifungo vilivyowafunga Paulo na Sila vikalegezwa. Wacha nikwambie jambo lingine, wacha Bwana leo akatikise vifungo vyako vilivyokufunga kwenye maisha yako. Wacha Bwana akatikise magereza iliyofunga uzao wako. Wacha Bwana afungue vifungo vilivyofunga ndoa yako. Wacha Bwana afungue mageti yaliyokufunga kwenye maisha ya kwako, na kwa jina la Yesu, kama kwa Paulo na Sila, ukawekwe huru kuanzia leo katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen, na Bwana atatenda katika jina la Yesu.
Angalia jambo lingine, mkuu wa gereza alipoona haya, yepi tetemeko, halafu mageti yamefunguka na yeye amepewa amri na makadhi. Angalia alichokifanya, anasema alipoona hayo, mkuu wa gereza akataka kujiua, akajua wafungwa wote wametoroka. Kwa hiyo mkuu wa gereza alipoona hayo, gereza limefunguliwa, akajua kabisa hakuna mtu aliyebaki kule ndani na watu wote manake watakuwa wametoroka. Kumbuka walioko gerezani. Ndipo akataka kujiua kwa upanga. Angalia kilichotokea. Paulo na Sila wakamwambia usijiue, kwani hakuna aliyetoroka. Hiyo ni ajenda nyingine. Gereza limefunguliwa, tulitegemea wafungwa watoke, lakini gereza limefunguliwa, liko wazi, wafungwa wote wako ndani, hakuna hata mmoja aliyethubutu kutoka. Nini kilichotokea? Kuna wakati wa Mungu ukifika, Mungu hushuka mwenyewe live. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninatamani nimwambie, wacha Mungu sasa anyamazishe watesi wako wote, anyamazishe maadui zako wote, anyamazishe wale watu wanaokuchafua, wale watu wanaokudharau, wale watu wanaokusingizia na kukung'ong'a. Aliyewanyamazisha wafungwa gerezani hawakuthubutu kutoka hata mmoja. Asimame upande wako, akanyamazishe kila kinachokupigisha kelele, akanyamazishe kila kilicho kinyume na wewe. Ndipo mkuu wa gereza akahoji, nifanye nini? Baada ya kuona hayo mambo, baada ya kuona hayo matukio, anamuuliza Paulo na Sila, nifanye nini? Ninapenda hii habari. Paulo na Sila wakamwambia, mwamini Mungu, utaokoka wewe na nyumba yako, utaokoka wewe na nyumba yako. Kumbe kuna wakati unaweza ukapitia mambo magumu, mazingira mazito, si kwa ajili yako, bali ni hatima ya wengine. Ni katika pito lako hilo, Mungu anataka ajitambulishe kwa wengine, anataka ajidhihirishe kwa wengine, anataka aonekane na ajifunue kwa wengine kupitia hicho unachokipitia. Bwana asifiwe sana. Kwa namna hiyo, kwa ushuhuda wako huo, mahala ambapo Mungu amekuvusha, fikiri umechelewa kuolewa, halafu Mungu akafungua milango, ukapata mwenzi wako, ukaolewa katika majira ambayo watu walijua huwezi ukaolewa tena. Watu wanapomwona huyo Mungu wako watatamani kumjua huyo Mungu wako yukoje. Fikiri umekaa muda mrefu bila kupata mtoto, halafu Mungu akaachilia hiyo baraka ya mtoto. Ninakwambia, unapopata mtoto katika majira ambayo wanadamu walijua haiwezekani, huo ushuhuda utaimarisha mioyo ya watu wengine. Kuna wakati unapitia sio kwa ajili yako, unapitia kwa ajili ya kuwainua watu wengine. Hata Yesu hakusulubiwa kwa ajili yake, alisulubiwa kwa ajili yetu. Na ndio maana tunaposema ushuhuda wa maisha ya Yesu na ushindi wa Yesu msalabani, tunasema maneno yaliyo na ushindi yanayookoa na kuvusha roho za watu wengi kwenye maisha yao. Angalia kipande chetu cha mwisho, anasema mwisho mkuu wa gereza akawachukua Paulo na Sila mpaka nyumbani kwake. Sijui kama unaelewa hiyo picha. Yaani waliokuwa wafungwa usiku asubuhi tayari kumegeuka ajenda. Hawa watu wamechukuliwa na mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akasahau kabisa kwamba makadhi walimwambia awalinde hawa watu, tena walinde wasitoroke hata moja, kwa amri kali. Angalia walipofika nyumbani kwa mkuu wa gereza, angalia kilichotokea. Cha kwanza anasema aliwachemshia maji akawakanda. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia akawaandalia chakula gorofani, kwa manake walienda wakawa wageni kwa mkuu wa gereza. Sasa angalia, kutoka kuwa wafungwa usiku, kibao kimebadilika, wamekuwa ni wageni rasmi wa mkuu wa gereza. Majira ya Bwana yakifika, huhitaji kutumia nguvu, huhitaji kutumia uwezo wako. Anasema hata wale ambao walikuwa wanakuona huna maana, ghafla itabadilika. Nikawa napiga picha wakati Paulo na Sila wanaenda kwa mkuu wa gereza, kwa sababu walikuwa hawakujui nyumbani kwao. Uwe na uhakika kwamba aliyetangulia mbele ni mkuu wa gereza. Sasa nenda kule kwenye kanuni za magereza, wale wafungwa wanatanguliaga mbele, alafu yule askari anakuaga nyuma. Sasa ghafla kibao kimebadilika. Wacha niseme hivi, Mungu anaweza akabadilisha historia yako kama alivyobadilisha kwa Daudi kutoka kuwa mchunga kondoo amekuwa mpakwa mafuta. Anaweza akabadilisha historia yako kama kwa Yusufu, kutoka kuwa mfungwa tena mwenye kesi mbaya ya kumbaka mke wa yule baba, akageuzwa akawa waziri mkuu. Ninatamani nikwambie ya kwamba majira ya Bwana yakifika, mambo yanaweza yakabadilika. Usitumie nguvu zako kutaka kupambana. Acha Mungu wa Eliya, acha Mungu wa Ibrahimu, Isaka, acha Mungu ajitambulishe mwenyewe. Mungu wetu Jehova hahitaji nguvu zetu kuweza kutambulishwa.
Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia. Mahali hapa kutakuwa na masomo endelevu. Shalom, shalom.